Bwana wangu. Wimbo huu umekuwa maarufu sana ulimwenguni mote kulingana na mashairi ya mtunzi jinsi alivyoyaandika. Basi historia yake ndiyo hii. Karibu Mungu Wangu ni wimbo wa Kikristo wa karne ya 19 na mwandishi wake alikuwa anajulikana kwa jina la Sarah Flower Adam. Alizaliwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 1805 na mauti kumshika tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 1848. Alikuwa mwigizaji wa Uingereza na pia alikuwa mtunzi wa mashairi ya kitamaduni katika nchi ya Uingereza. Utunzi wake wa mashairi na uimbaji wake wa nyimbo za kitamaduni ulimpa sana umaarufu kubwa, watu waliweza kumjua sana. Baada ya shida za kiafya kumvuruga na mipango yake ikagoma kuendelea, alipata faraja kwa kuandika mashairi ya wimbo huu. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani, pakupumzika sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Wimbo huu ulimpa sana umaarufu kulingana na mashairi jinsi alivyoyaandika, yalikuwa yanamtia faraja kutokana na ugumu aliokuwa ameupitia. Nyimbo yake mashuhuri Karibu Mungu Wangu ilitokea mnamo wa mwaka 1841 wakati mchungaji wa Adam alipokuwa akitafuta wimbo wa mahubiri yaliyokuwa yamelenga fungu kuu Mwanzo 28 mstari wa 11 mpaka wa 19, ambayo ilikuwa inaelezea kisa cha Yakobo. Sarah Flower Adam aliahidi kuandika wimbo huu na kuukamilisha ndani ya wiki moja kwenda kuandamana na mahubiri ya mchungaji. Mpangilio wa mashairi ya wimbo Furaha kwa Ulimwengu na Byzantine Tune ambayo inaweka maandishi ya wimbo Karibu Mungu Wangu. Mwandishi wa wimbo wa Furaha kwa Ulimwengu na Byzantine Tune alikuwa anajulikana kwa jina la Lowell Mason, ambaye alizaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1792 na mauti kumshika tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 1872. Alikuwa mtu anayeongoza katika mziki wa kanisa la American. Ni mtunzi wa nyimbo zaidi ya 1600, nyimbo ambazo ni nyingi huimbwa mpaka leo ulimwenguni. Wimbo huu Karibu na Wewe Mungu Wangu ulitumbuizwa na bendi moja iliyokuwa katika meli ya Titanic kipindi meli hiyo ilikuwa inazama. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1912. Uliimbwa kwa saa za mwisho, watu walikuwa wakijipa tumaini. Na historia yake ndiyo hiyo. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Wasu TV popote ulipo, na sisi tupo.